Guys, leo nimekuletea somo linalohusiana biashara tatu ambazo unaweza kuzifanya ukiwa chuoni bila kuathiri ratiba yako. Kama lako wa kwanza kuangalia chaneli hii, naomba usahau kusubscribe, kucomment na kushare ili kwamba wengine waweze kuziona na pia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bila kupoteza muda, ngoja nianze na biashara ya kwanza. Biashara ya kwanza ni kuuza nguo. Kuuza nguo inategemeana na mtaji ambao umeshaanza nao. Kwa hiyo kitu cha msingi sana ni kuzingatia kiasi cha mtaji unacho na aina ya wateja ambao unakuwa nao. Aina ya wateja ambao utakuwa nao ni hao hao wanachuo ambao unao, aidha marafiki zako au watu wa darasani kwako au watu wa karibu na wewe. Nakushauri sana uanze na mtaji wa chini au wa kati ili kwamba uweze kuona mwenendo wa biashara au namna gani utawapata wateja au changamoto gani ambayo ipo na namna gani ambayo utaweza kuitatua, kuliko kuanza na mtaji wa juu sana alafu baadaye kuja kula hasara pia. Sasa ukianza na mtaji wa kiasi cha chini, angalia zile nguo ambazo hazijafikia watu sana au ndo zinatoka au ndo zina trend kwa kipindi hiko. Kwa hiyo unakwenda kuchagua kwa bei rahisi katika masoko ambayo yapo karibu na wewe au sehemu ambayo ipo karibu na wewe, kisha unakuja kuuzia na chuo. Sehemu haihitaji kuwa na frame au duka. Utakuwa katika chumba chako, nguo unazipanga na unakuwa unazipiga picha nguo moja moja, na unapofika katika eneo la chuo au la shule, unaweza kuwa watu wale wa karibu na wewe unaweza kuwaonesha biashara unaweza kuifanya, au unaweza kuweka status, unakuwa na majina na namba za watu wengi katika simu yako, aidha wanadarasa au wanachuo wenzako au watu wa karibu, unakuwa unaziweka status ili kwamba wao waweze kuona, waweze kukufuata moja kwa moja. Na kitu cha pili ambacho unaweza kuzifanya ukiwa chuoni ni kuwa unafua, kazi ya udobi. Udobi unaweza kuwa unafua nguo za wanachuo wenzako na wao wakakulipa. Hii kazi haina mtaji sana wala gharama sana. Kikubwa ni sabuni na vifaa tu vya kufulia basi. Kwa hiyo unaweza kuwa unapita kila domu, kila domu ambalo unakaa nalo au kila chumba cha wanachuo au kila watu wa wanachuo ambao upo nao karibu sana, na kuambia aina gani ya biashara unayoifanya au kazi gani unayoifanya kipindi hicho ambacho upo chuoni. Na tunajua wengi sana wanapenda kuvaa kupendeza, lakini sasa ule muda wa kupendeza au wa kujifanya wawe wasafi sana wanakuwa na kosa. Wengine aidha na ratiba za chuo, aidha wanakuwa na busy na mambo mengine, lakini ule muda wa usafi wewe utakuwa umesha ukamata ule muda wao wa usafi, na wanaweza kukutumia wewe na kuanza kulipwa moja kwa moja na wao. Inategemeana na makubaliano yenu ya nguo ngapi, bei gani, nguo ngapi, shingapi na malipo yenu yanakuwaje. Okay. Kitu kingine ni uuzaji wa viatu. Tunajua wengi sana wanapenda fashion inayotoka, wengi sana wanapenda na mitindo mbalimbali ya mavazi au viatu vinavyotoka. Kwa hiyo sasa ni namna gani utachagua aidha uuze viatu vya kike au uuze viatu vya kiume au vyote pamoja. Na inategemeana na eneo ambalo upo wanapenda vitu gani, umeona? Kwa hiyo jitahidi sana kusambaza biashara yako, viatu hiyo vinauzika sana moja kwa moja. Okay, hapo nimezungumzia kwa ufupi sana. Kitu kingine ambacho unaweza kukifanya ukiwa chuoni ni uuzaji wa pochi. Pochi kwa kina dada, pochi zile kwa kina dada. Wadada wengi wanapenda pochi, wanapenda fashion. Fashion kwa wadada ni nzuri sana na wanapenda sana. Kwa hiyo jitahidi sana, angalia pochi. Pochi wanapenda kila mitindo inayotoka waweze nazo. Kila mitindo inayotoka inayo. Umeona? Kwa hiyo sasa watu wataweza kuzipata hiyo huduma kupitia wewe. Kitu kingine cha mwisho ni ususi. Ususi au wale wanapenda kusuka wadada. Kwa wadada wanapenda kusuka. Kwa hiyo hiyo ni kazi mojawapo ambayo inaweza kuwaongezea kipato, kuwasuka wenzako mitindo mbalimbali, kujitolea kuwasuka na watakulipa pia. Kwa hiyo kitu cha msingi sana katika biashara zote, jitahidi kuwa tofauti na wenzako katika kazi. Maanake wengi sana utakuta wanauza nguo, wengi sana unakuta wanauza pochi, wengi sana wanafua, wengi sana wanasuka, lakini biashara bei zao ni zitakuwa sawa au zipo za juu. Kwa hiyo wewe angalia kiwango ambacho kitaridhika na wewe na uweke utofauti au kiasi cha chini sana ili waweze kukuzoea na kufuata. Asante sana kwa mwendelezo unaokuja. Usisahau kusubscribe hapo chini na comment na kushare kwa marafiki majamaa mbalimbali ili waweze kuzipata taarifa hizi. Asante, asante, asante sana.